Nilipokuwa dereva kitambo, tunajua naendesha mabasi ya Shamila yale. Ushanaelewa bwana? Iyovi tunajua Iyovi mimi kitambo nani wale nyani wale wa Iyovi tunajua wale nyani wa Iyovi wale. Wale walikuwa wananijua vizuri kicha wangu wale.
Ya.
Wale nilikuwa nawamwagia chips nawekea na tomato. Kila nikipita pale na basi yale namwagia chips nawekea na nini? Na tomato kicha wangu yani. Kuna siku gari yangu akaichukua yule mwanangu Mbaraka. Si ndio akarushia chips kavu rafiki yangu wale nyani. Wale nyani mbona umemuuliza?
Ah,
Umemfanyia hivyo haya? Yaani tomato iko wapi? Mbona umeweka chips kavu? Kaja kuniambia yule kicha wangu. Nikamwambia wewe vipi mimi namwagia na tomato wale. Alafu mimi kipindi kile sinavaa kibarikeshea. Ile gari niliponyang'anywa, akawa yule mdwanzi yule anavaa kapelo yule. Wameniulizia tena unaambiwa. Umemuuliza kicha wangu. Mwenye bakashea yuko wapi? Ni wale nyani rafiki yangu.
ah, wamefanya biashara wamekujua hao.
Eh. Eh, umemfanyia hivi mwenye bakashea yuko wapi? Yaani siku hizi gari hatumuoni mwenye bakashea.
Hao wamekujua.
Eh, mpaka sasa hivi mwanangu naambiwa, yaani wale nyani wamenitetea mpaka sasa hivi ile gari muda wote nachukua mimi.
Wamerudishiwa.
Iko hivyo chama langu. Eh, ndio maana yake. Kwa hiyo.